Get to hunger.
Watakunywa wakati ninyi mnaona kiu.
They'll drink at a time you'll get to thirst.
Wataimba kwa furaha wakati ninyi mnalia.
They'll sing joyfully at the time you're weeping.
Watumishi lakini
Servants, that is.
wanaoitumikia sheria ya Bwana.
Those who are serving the law of the Lord.
Akisema watumishi hamaanishi wahubiri.
When he says servants, he doesn't mean preachers.
Mtumishi ni mtu anayeitumikia sheria ya Bwana Mungu,
A servant is one who is serving the law of the Lord God,
anayejitahidi kuenda katika njia za haki.
who is diligent to walk in the righteous ways.
Huyo ndiye anaitwa mtumishi.
That is called a servant.
Mungu anasema huyu atakula, atakunywa, atafurahi,
God said, this person here shall eat and drink and be happy
maana anaitumikia sheria ya haki.
because he is serving the law of the Lord.
Uwe kijana, uwe msichana, uwe baba, uwe mama, anasema mtumishi wangu atafurahi wakati ninyi mnalia, wakati wewe unaomboleza, mtumishi wangu atafurahi, hata atakula, atakunywa.
Whether you're a boy, whether you're a girl, whether a father or a mother, he says, my servant shall be happy at the time you are crying, at the time you are mourning, my servant will be glad. He'll eat and drink.
Hallelujah.
Hallelujah.
So ni lazima uangalie, je, katika mawazo yangu na njia zangu ninaitumikia sheria gani?
So you must consider, in my thoughts, my ways, which law am I serving?
Je, ni ya Mungu?
Is it of God?
Nyumbani mwangu ninaitumikia sheria gani?
In my home, which law am I serving?
Sheria ya Mungu inasema samehe, achilia, penda mkeo, tii mumeo, heshimu baba na mama.
The law of God says, forgive, let pardon, love your wife, be submissive to your husband, honor your father and your mother.
Hiyo ndio sheria ya Mungu hiyo.
That is the law of God.
Unapojifunza kuenda kwa njia hizo, hivyo unaitwa wewe ni mtumishi.
Whenever you learn to walk in that way, you are called to be a servant.
Ndio kila uombalo Bwana atafanya.
That's why whatever you pray, the Lord will do it.
Na anasema katika Mithali, kutarajia kwao wasio haki kutapotea,
He says in Proverbs, the anticipation of the unrighteous will get to perish, but the righteous
lakini wenye haki watafata matakwa yao.
will attain their desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Watarajia mema kweli, lakini hutendi haki, huitumikii sheria ya haki.
You anticipate it for good, truly, but you don't righteousness. You don't serve the law of righteousness.
Kijana, mzee,
Boys and men, in darknesses, in dark places, you are serving the law of the devil.
mafichoni, gizani, waitumikia sheria ya mwovu shetani.
No.
Sasa utakuwa muombaji kweli, shida zitakuja, utamkimbilia Mungu kweli, lakini yeye kwa sababu huitumikii sheria yake hatafanya kazi,
Now you will pray truly. Problems will come, you'll refuge to God truly. But because you don't serve his law, he won't work with you.
hatafanya kazi.
He won't work.
Anasema watumishi wangu ndio watakula, watashiba, hawataona kiu, chochote waombacho Bwana atafanya.
He says, my servants are the ones who will eat, they'll be filled, they'll never get to thirst. Whatever they pray, the Lord will make it happen.
Ndio mimi nikachagua tangu ujana kuitumikia sheria ya Kristo Bwana wetu,
I chose from my youthful time serving the law of Jesus Christ.
na nikasema moyoni, kama nitakufa, wakasema vijana wenzangu wakati ule, wewe unasema umeokoka,
And I said in my heart, if I die, my fellow young men say that time, you say you are saved.
uishi dunia hii kijana na huna mazoezi ya mitaani huko, ukija ukioa utakuwa umekufa, utapata watoto.
You live in this world as a boy, and you don't exercise in the streets. When you marry, you'll be dead, you'll never get children.
Nikasema ni sawa, lakini basi kuitumikia sheria ya dhambi.
I said it's okay with me. But it's enough to serve the law of the devil.
Nikachagua, kakataa kuishi wokovuni maisha ya hila, nikachagua kuitumikia sheria ya haki.
I chose to serve the Lord. I rejected to live in salvation and pretending. I chose to serve the righteous law.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu nikawa karibu na watu wa Mungu, wahubiri wa Miracle Revival huko Mtondia huko, ndio shule, ndio kanisa letu la karibu, nilikuwa nasoma Kilifi.
Then I was close to the men of God, preachers in Miracle Revival. Back in the village, Mtondia, that was our nearby church when I was schooling in Kilifi.
Haleluya.
Hallelujah.
Nina uhuru wa kufanya dhambi, na Kilifi wakati huo ilikuwa imejaa, wakati mkorosho ndio unavuma kabisa,
I was free to commit sin, and Kilifi that time was full. At the time, the factory was so pronounced.
ule mtambo wa korosho ule, miaka hiyo ya 78 na 9 kuendelea mpaka 80 na huko ndio ulikuwa unavuma mtambo wa korosho.
The Cashew Nuts factory, 1978, 1979, moving ahead to 80s, it was so pronounced, Cashew Nuts factory.
Na ajabu ulikuwa umeajiri wa mama wengi, ni wa mama.
Wonderfully, so many women were employed in that factory.
Kilifi, mji wa Kilifi ule ulijaa wamama wa kila aina, weupe, weusi, warefu, wafupi,
Kilifi town was full of women, all kinds. Light skin, tall, black, short,
kila aina.
all kind of women.
Hata wanaume walikuwa wachache,
Men were very few.
na mimi ndio nilikuwa naishi hapo sasa
And I was living in the same town.
tele.
Full of them, women.
Jioni jioni saa 1 ndio wamejishasha, wanatoka mtaani sasa, mtaani, mtaani.
Around the evening at 7, now they've perfumed themselves, getting the streets.
Wale ambao wamekesha koroshoni
Those who have stayed in the cashew nuts overnight, now
sasa Pengine duty yao ni asubuhi.
Maybe their duty is the following morning.
Unaona jioni jioni wamejishasha, wamevaa marinda ya humu.
In the evening, they perfume themselves. They have short dresses.
Sasa wanatembea vichochoroni humo town humo.
Now they're walking in town streets.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutafuta mawindo.
Seeking for the venison.
Tafuta mawindo.
Seeking for the venison.
Wako mawindoni.
They were hunting that way.
Nami ni kijana, ndio nimefikia ujana ule kabisa.
And I was still a boy. I'm so hot in youthful time.
Damu ziko moto, zinaenda mbio.
The blood is bubbling and moving very fast.
Lakini Bwana akawa amenijalia wokovu huu.
But the Lord had enabled me the salvation.
Nimemjua Mungu wa baba missionary.
I had known God of missionary.
Kila shule zikifungwa anaja hapa.
Whenever schools are closed, I come here.
Anaonya, anafundisha.
He used to warn and teach.
Bwana akanijalia kupenda.
The Lord enabled me to learn.
Nami nilikuwa na nguvu za laana
And I had the forces of a curse
kwa kudharau wazazi.
for despising my parents.
Nilikuwa na nguvu za laana nyingi nyingi sana.
I had the forces of curses.
Lakini kule moyoni napingana nazo.
But in my heart, I was opposing them.
Kilichonisaidia mimi ni kutoficha njia zangu na mawazo yangu, kama Biblia linavyosema, ole wao wanaomficha Bwana mashauri yao na njia zao ziko gizani.
What helped me is not hiding my ways and my thoughts. As the Bible says, woe unto them who hide the counsel of the Lord, and their ways are in dark.
Kilichoniokoa mimi jamani ni kuwa karibu na watu wa Mungu kule Mtondia.
What saved me, dear, is being close to the men of God. In Mtondia, preachers used to come, all kind of preachers.
Wahubiri wanakuja kila aina, sina aibu.
I was not ashamed.
Mawazo yangu nashirikisha
My thoughts I share.
mawazo.
Thoughts only.
Nilikuwa ni mtu wa mawazo mengi yasiyo ya haki.
I was one of deep thoughts, which are not righteous.
Damu zangu ni za laana
My blood full of curses for despising my parents and evil thoughts to my parents in the village.
kwa kudharau wazazi na mawazo machafu kwa wazazi wangu hapo mjini. Kilichoniokoa mimi, nilikuwa kijana, kila saa nimekaa na wahubiri.
What saved me? I was a boy every time sitting with preachers.
Huwezi kumshinda shetani ukiwa peke yako.
You can't overcome the devil solely.
Biblia inasema ni heri wawili kuliko mmoja.
The Bible says better two than one.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kutoficha mashauri yangu watu wa Mungu kwa maombi yao, ndicho kilichofanya mimi nisimame mpaka kesho.
For not hiding my counsel to the men of God by their prayers, that's what made me firm even tomorrow.
Nilikataa kuishi maisha ya hila
I rejected to live pretendingly.
na Bwana akaniokoa.
And the Lord saved me.
Bwana akaniokoa.
The Lord saved me.
Kama alivyosema Bwana Yesu, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
As he said, the Lord Jesus, be holy as I am holy.
Hatuwezi wenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
We can't on our own. One enabling us is the Lord Jesus.
Hatuwezi wenyewe, hata ukataka kuishi maisha matakatifu huwezi.
We can't on our own. However you like to live a holy life, you can't on your own.
Huwezi kusema hapana kwa dhambi wala ndio kwa utakatifu.
You can't say no to sin. Neither can you say yes to holiness.
Lakini katika Kristo Yesu Bwana wetu, yeye ndiye atushindaye, atushindiaye.
But in Christ our Lord, He is the one overcoming for us. Overcoming for us.
Ukimwamini yeye, ukitaka moyoni, alafu muamini yeye, ukijua huwezi mwenyewe, hata ukasema hapana kwa dhambi huwezi, wala ukasema ndio kwa utakatifu huwezi, lakini Kristo Yesu ndiye atutakasaye.
When you believe in Him, in your heart, then you believe in Him, knowing you can't on your own. However you say no to sin, you can't. And say yes to holiness, you can't. But Christ Jesus is the one cleansing us.
Uwezo anao yeye.
He has the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukitaka kushinda, uwe karibu na watu wa Mungu.
But if you want to overcome, be close to the men of God.
Karibu na watu wa Mungu.
Close to the men of God.
Anasema Bwana Yesu, heri wawili kuliko mmoja.
The Lord Jesus says, better two than one.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio narudi kurudia, usiishi maisha ya hila wokovuni.
That's why I repeat again. Don't live guilefully in salvation.
Amen.
Amen.
Utamshinda shetani.
You won't overcome the devil.
Utamshinda shetani.
You won't overcome the devil.
Hata kama una miaka ngapi, shetani haogopi miaka yako.
However old you are, the devil doesn't fear your age.
Haogopi miaka yako.
He doesn't fear your age.
Amen.
Amen.
Haogopi miaka yako.
He doesn't fear your age.
Wala usiseme mimi ni wa jana.
And don't say, I came yesterday.
Imani yako na matendo yako na kutoficha mashauri yako.
Your own faith and your deeds and not hiding your counsel.
Ukimwamini kwamba Yesu ndiye awezaye kuniokoa, si nguvu zangu.
When you believe Jesus is the one who can save me, not my ability.
Haya, muombe sasa.
Now pray unto him.
Umemuomba, nguvu haziji za kukushindia.
You prayed unto him.
Haya, wawili wakipatana duniani.
Two of you when you reason together in this world.
Wawili wakipatana duniani, Biblia inasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya.
Two of you when you reason together in this world, pray anything in my name and I'll do that.
Wawili wakipatana duniani.
Two when you reason together.
Wawili duniani wakipatana katika jambo lolote lile, mimi kutaka niokolewe na uchungu huu, niishi na amani na mume wangu, lakini siwezi.
Two on earth when you reason together upon any matter whatsoever, I truly want to be saved from bitterness and live in peace with my husband, but I'm not able to.
Utafundishwa kama Paulo alivyosema katika Warumi 7, ikiwa lile nitakalo kulifanya silifanyi, lakini lile baya nisilolipenda ndio nilitendalo, si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
You will be taught, as Paul said in Romans 7, if what I want to do is not what I do, but the evil I don't want is what I do, it's no more my soul, but the sin abiding in me.
Kuna dhambi ya laana ikaa ndani ya mtu, hata ukasema sitaki kulewa, utalewa.
The sin curse, when it abides in you, however you say you don't want liquor, you'll get to liquor.
Utalewa, maana si wewe.
Because it's not you.
Umtumwa wa shetani.
You are a slave of the devil.
Umtumwa wa shetani.
You are a slave of the devil.
Hata ukataka hutaweza.
However you like, you won't be able to work out.
Umtumwa wa shetani.
You are a slave of the devil.
Ndio Paulo akasema katika Warumi, ukisoma Warumi 7:15 kuendelea, tusomee hapo.
That's why Paul said in Romans 7:15 downwards,
Lile jema nitakalo kulifanya silifanyi, lakini lile baya nisilolipenda ndio nilitendalo.
the good I want to do is not what I do, but the evil I don't want to do is not.
Si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani yangu.
It's no more my soul, but the sin dwelling in me.
Maana ndani yangu mimi halikai neno jema.
Because in me, nothing good abides.
Kutaka nataka, lakini siwezi.
I truly will, but I'm not able.
Nataka nataka, lakini siwezi.
I truly will, but I'm not able.
Kutii mume nataka, lakini siwezi.
I want to be submissive, but I'm not able.
Ulidharau nani?
Whom did you despise?
Je, ni mama?
Is it your mother?
Uliona mama akiteta na baba, ukawa upande wa nani?
You saw your mother arguing with your father. Whom did you second?
Ukaona huyu mama hana akili huyu.
You saw your mother lacks understanding.
Oh, usijue kinachowafanya wapigane wewe hukujui.
Okay. Not knowing, you never knew what they were fighting for.
Kinachowafanya watete wewe hujui.
What is making them argue, you never knew.
Hata mama anapigana na baba wewe hukujui.
Your mother was fighting with your father, you never knew what the cause.
Ulihukumu nani?
Whom did you condemn?
Ndio leo utaona waweza kuwa hata umeolewa mahali pazuri, mume anakupenda, lakini unajikuta tu unachafuka visivyo.
Today you'll see, maybe you are married in a very good place. The husband loves you, but you are violent every time.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ulidharau mzazi.
Because you despised your parent.
Hukujua mama huyu anateta na baba kwa nini?
You never knew why your parents were arguing.
Baba huyu anavita na mama kwa nini?
Why is your father fighting with your mother? You never knew.
Ukadharau, ukachukia, ukasema kama ni mimi, vile baba ninavyomuona ana mapenzi makubwa,
You despised and hated. You said, if it were me, how I see my father with a great love.
analea nyumba, kila mama atakacho anafanyiwa, tena mama ana vita, na hujui vita hivi vitoka wapi.
He is keeping the house. What my mother wants, she's given. Again, my mother is fighting here. And you don't know the cause of the fight.
Ndio maana usiingilie vita vya wazazi.
That's why as a child, never intervene in your parents' fights.
Hata ukawaona wana vita gani,
However they are fighting as a child, separate yourself.
kaa kando, waombee.
Stay far. Pray for them.
Mungu patanisha baba na mama.
God reconcile my parents.
Usiingilie vita vyao, maana utaingia dhambini hapo.
Don't intervene in the fights because you'll get to sin.
Utahukumu baba au hukumu mama.
You'll condemn your father or condemn your mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiingilie vita vya wazazi, maana uwe muombaji kama mwana wa Lutu.
Don't get to your parents' fights. As a child, you pray. As Lot's child, one got to fight and despised his father.
Mmoja akaingilia vita, akadharau baba huyu, mwingine yeye akasema hapana, akatafuta shuka akafunika huyu.
One said no. He sought for a sheet, went backwards and covered.
Kufunika maana yake ni kutonungunika, kutokulaumu, kuomba, Mungu okoa baba na mama, vita hivi waponye Bwana, uwapatanishe.
Covering meaning is not murmuring, not blaming. Praying God, save my father and my mother. This fight to end, reconcile them.
Lakini unapoingia swali na mmoja wapo, hivyo umeota kidole, kesho utakuja unashindwa na maisha.
But whenever you question one of them, that's why you've pointed them. Tomorrow you'll be defeated in life.
Baba hahukumiwi, mama hahukumiwi.
Parents can't be judged.
Hawa wanaitwa wafalme hapa chini ya jua.
They are called kings and queens under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Uhukumu baba au mama, maana wasikia baba wanateta na mama.
You judge your father or your mother because you hear them arguing somewhere.
Hata uhukumu baba, umuite ni mdhambi, ni mlevi au ni mpenda wanawake, nawe dhambi hii itakuja kushinda kesho hii.
You judge your father. You call him a sinner. He's a drunkard. Maybe he loves women. This sin will come and defeat you tomorrow.
Wataka hutaki, itakuja kushinda.
Whether you like or not, it will overcome you tomorrow.
Baba haotwi kidole, ni mfalme.
A father is not pointed at. He's a king.
Hata mama amuiteje, hata mama asimwamini, usiote kidole.
However, your mother will call him. However, your mother will never trust him. Don't point your father.
Ni babako, ni mamako.
This is your father and your mother.
Unapoota kidole mzazi, umehukumu mfalme.
Whenever you point your parents, you've condemned the king or the king.
Umehukumu mfalme.
You've condemned them.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakujaona unakushindwa maishani, hata ujue ushangae vinatoka wapi.
In life will be defeated not knowing the reason.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mwana wa Lutu, hata ni kweli baba analewa kweli, lakini akamhurumia, hakumhukumu.
That's a Lot's child. Truly the father was a liquor addict, but he was sympathetic unto him. He never condemned him.
Mmoja akachoka, huyu ni mzee gani huyu?
One was tired, which type of a man is this?
Ni mzee gani huyu?
Which type of a man is this?
Mmoja akasema hapana.
One said no.
Yuko wapi?
Where's he?
Yuko pale ameanguka pale.
Down there, falling down.
Akachukua shuka, akashika, akafunika huyu.
He took a sheet backwards and covered his father.
Ndio akasema baba amuka.
Then he said, Father, get up.
Ah, Umenifunika shuka mwanangu.
You've covered me, my son. Okay.
Kufunika shuka leo ni kutonung'unika, kutolaumu.
Covering with a sheet. Today is not murmuring, not blaming.
Baba huyu ni mtu wa aina gani huyu?
Which type of a father is this?
Pesa yote anapeleka wapi?
All the money, where is he taking?
Twalala njaa na mtu anapata hela.
We are going without food, he's getting the money here.
Hujui kinachofanya akipata hela hata anashindwa kulea mji, ni mashaka gani anayo.
You don't know when he gets money, he fails to keep the home. What is the cause? You don't know.
Muombee, usimnung'unike.
You pray upon him, don't murmur against him.
Kunung'unika na kulaumu hivyo umemfunua, umemweka uchi.
Murmuring and blaming, that way you've naked him.
Kumnena mbele za wajomba na mashangazi, kumlaumu hivyo umemweka uchi.
Speaking about him before your uncles and aunts, blaming him, that way you've stripped him naked.
Kesho utakuja tafuta kushinda dhambi, utaona ufaulu.
Tomorrow, you will seek overcoming sin, you will never succeed.
Haleluya.
Hallelujah.
Enyi watoto watiini wazazi wenu.
Katika Bwana, maana ni haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae.